Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wale wengine ambao hawajajaliwa kuwa Waislamu, tukiwa katika mwendelezo wa mada inayosema ni kweli mizimu ni watu waliokufa. Ni kweli mizimu ni watu waliokufa, ikiwa hii ni namba 6, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 tayari tumekushazitoa. Na leo kwa idhini ya Allah tutaendelea kuzungumza namna gani hawa majini wamepoteza watu kwa kusingizia kwamba wao ndio mizimu. Na ukitaka faida zaidi uanze na zote, usome, yani uzifuatilie mada zote, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Kwenye hii namba 6 sasa tunaendelea kuzungumza juu ya namna gani wamewashawishi wanadamu au majini, wakawaelekezea vitu kwa ajili ya kuona, wakiwaotesha kwamba labda ukiwa na hiki nyumbani, hicho ndicho kitakuwa kinga yako, huo ndio utakuwa mzimu wako. Tulisoma katika tumefundisha katika namba 1, 2, 3, 4 zote mpaka 5 tumefundisha namna gani baadhi ya vitu vimetumika kama kuwateka wanadamu waaminie hivyo vitu ni mizimu ya kwao. Na namba 5 hiyo tumezungumza juu ya wadudu. Kuna watu wanaamini wadudu kwamba hao ni wadudu wa kwao, akiona nyuki wanakuja nyumbani anasema nyuki ni wa kwetu hawa, msiwaue. Wakiona wadudu chungu, sisimizi, na kila aina ya viumbe ambao wao shaamini wao kwamba hawa ndio mizimu ya kwetu, lakini wamedanganywa tuna hawa mashetani wa kijini, na tutakuja kuona madhara yake siku ya Kiyama. Tutanukuu baadhi ya aya Allah atakavyotujalia. Na tukasema kwamba nyoka pia kuna wengine wanaamini nyoka, hasa ukanda huu wa mkoa wa Mara wanaaminia chatu kwamba huyu chatu ni kiumbe ambaye huwezi kumuua, ukimuua utapata madhara. Lakini yote tulifundisha kwamba huu ni usanii tu wanafanya wachawi. Ukimuua chatu aliyakuwa uko we mwenyewe na hakuna mtu mwingine, na ukanyamaza kabisa, huwezi kupata madhara yoyote. Ikiwa unapata madhara wale ambao wanapoua chatu, basi anawaambia watu, baada ya kuambia watu, wale watu wanatengeneza uchawi na wanakudhuru. Tulisoma katika namba 5, ukitaka kufuatilia namba 5 utapata faida sana juu ya madhara ya huyu nyoka ambaye watu wamemwabudu. Huko ni kumwabudu, yani watu wamemwabudu, wamesema nyoka huyu ndio nyoka ambaye huwezi kumuua wala huwezi kumfanyia ubaya. Kumbe hapana, nyoka ni kiumbe wa kawaida na ni adui kwetu sisi wanadamu. Nyoka akikuwahi atakuua na ukiwahi unamuua. Lakini Allah ndio kaeleza mambo hayo. Kwa hiyo nyoka yule ni adui, haiwezekani nyoka anakuwa adui alafu wewe unamfanya ni rafiki yako, huwezi kumuua. Hata ukimkuta amemeza mtoto, kuna watu wakuta chatu amemeza mtoto, atakubali mtoto tu afe, lakini asiweze kumuua chatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni upotovu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nyoka ni kiumbe tu ambaye anaweza kauawa na asiwe na madhara yoyote kwa mtu ambaye amemtawakali Allah.
Ukiona wewe una akida mbovu ndio watu wanahangaika, lakini kama una akida sawa sawa, unatawakali Allah, man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Man yatawakkali ala Allah, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Kwa hiyo ukiua chatu na ukajikinga kwa Allah, huwezi kupata madhara ya aina yoyote, hakuna kabisa. Kwa hiyo leo pia nipende nizungumze, kuna baadhi ya pia viumbe ambao wamewekwa katika majumba ambao pia wanasema hawa ni mizimu. Sana sana hawa mbuzi. Mbuzi ni viumbe ambao wengi sana wameweka katika majumba yao, wamekubali haya hawa huyu tena wamejengewa na nyumba, yani anakuwa na chumba chake kabisa special kwamba huyu ni mbuzi, mbuzi huyu ni wa babu, au mbuzi huyu ni huyo ndio bibi, na kadhalika. Lakini huo ni katika upotovu wa hali ya juu kabisa. Mbuzi ni kiumbe tu, mnyama ambaye tena umemnunua we mwenyewe. We mwenyewe umemnunua huyo mbuzi kwa pesa yako mwenyewe, lakini umemweka nyumbani, umekubali huyu ni bibi yako. Huwezi kumchinja na huwezi kumchinja yule mbuzi, na huwezi, unahakikisha kabisa hapati madhara yoyote. Unaamini huyu mbuzi akifa na wewe utakufa, kwa sababu mbuzi huyo ndiye amekulinda wewe, mbuzi huyo ndiye anafanya unapata riziki hapo. Na hao ni waumini kabisa, waumini kabisa. Unakuta ni waumini wanakwenda msikitini, wanakwenda makanisani, yani lakini bado anaamini kuna mbuzi nyumbani ndiye anamlinda. Huo ni katika upotovu mkubwa kabisa. Lakini hao ni majini tu, majini wametengeneza hiyo, wanakuotesha mbuzi mbuzi, na wewe utanunua kweli, utaleta mbuzi, wanakuambia ukitengeneza kajumba, utakuonyesha kajumba, ukamweka mbuzi, basi utaota ndoto hizo na kweli utafanya. Lakini hao ni majini, majini ambao siku ya Kiyama Allah amesema katika sura ya 28 aya ya 62, Allah amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yawma yunadihim fayaqulu aina shurakaiya alladhina kuntum tazumun. Na wakumbushe siku atakapowaita Mwenyezi Mungu, wa yawma yunadihim, siku ambayo Allah atakapowaita aseme, wako wapi washirika wangu ambao, aina shurakaia, wako wapi washirika wangu, alladhina kuntum tazumun, ambao mlikuwa mkidai kuwa ni washirika wangu. Yani wewe unaweka kiumbe kwamba hichi kiumbe pia kina uwezo kama alionao Allah. Ndio maana yake kwamba Allah sisi tunaamini ndiye anatoa riziki, tunaamini ndiye anatuhifadhi na kila shari, lakini ukaamini kabisa huyu mbuzi ndio pia ni kama Allah ndiye anaweza kukukinga wewe na kila shari, maradhi na kadhalika, riziki na kadhalika, ukamweka hapo nyumbani, ni sawa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atasema, atawanadia, wako wapi hao washirika wangu ambao mlikuwa mkidai kuwa ni washirika wangu? Ni msiba ulioje ndugu zangu. Yaani hakuna siku ambayo itakuwa na huzuni mkubwa wewe Muislamu au umekufa wewe Muislamu hali ya kuwa ukitegemea viumbe nyumbani, alafu siku ya Kiyama Allah awaite awaambie, muwaiteni wale wote ambao mlikuwa mkidai ndio washirika nao ni washirika wangu, kwa mkidai kwamba ni washirika wangu, waiteni. Lakini Allah anaendelea anasema katika juu ya hasara ambayo wataipata watu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama katika aya ya 28, katika sura ya 28 hii aya ya 63 62 amesema hata siku ambayo atawanadia watu awaulize wako wapi washirika wangu ambao mlikuwa mkinishirikisha nao. Na katika aya inayofuata pia hiyo hiyo anasema qala alladhina haqqa alayhim alqawlu rabbana haula'i alladhina aghawaynahum kama aghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Allah anasema qala alladhina haqqa alayhi alqawl, Watasema wale iliyothibiti juu yao kauli ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Yani Mungu Allah akishathibitisha kwamba hawa ndio ni watu wao watatakiwa waingie katika adhabu, yaani waingie katika jahannam. Allah akishasema kauli hiyo, utasikia watasema wale wasema rabbana haula alladhina aghawaina, e Mola wetu, hawa ndio tuliowapoteza. Haula alladhina aghawainahum, na wao wakakubali upotevu, wakapotea, tuliwapoteza na wao wakapotea. Kama aghawaina, kama sisi tulivyopotea. Tabara'ana ilaika, na leo tunajiepusha nao, yani leo tunawakataa, leo tunajitenga nao mbele yako. Aghawaina tabara'ana ilaika ma kanu iyana yaabudun, leo tunajitenga nao kama tulivyo nasema leo tunajiepusha nao mbele yako, hawakuwa wakituabudu sisi. Yani majini watakataa, watawakataa nyinyi ambao mmekwishawapoteza mbele ya Allah, watakataa kabisa kwamba sisi tuliwapoteza na wao wakakubali kupotea kama sisi tulivyopotea. Tabarra'ana ilaika, leo tunajiepusha nao kwako. Makanu iyana yaabudun, na hawakuwa wakituabudu sisi, lakini leo mnawaabudu wao. Lakini siku ya kiyama watawakataa kama sisi hawakuwa wanatuabudu sisi, yani watajisafisha hao majini kwa sababu tayari wamekushapoteza duniani. Kwa siku ya kiyama mbele ya Jahannam, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawakana nyinyi ambao mmewafanya kuwa ndio wanawapa riziki, mmewafanya kwamba mmekuwa waganga, wanafanya mnapata hela kupitia kazi hizo, mmewafanya ndio mizimu, ndio wanawalinda na wanawapa riziki. Siku ya kiyama watawakataa, watawakataa kabisa, na hapo hiyo ndio fedheha iliyoje. Kwa hiyo nakutahadharisheni sana nyinyi ambao mmewafanya wa majini ndio viumbe ambao wanawapa riziki, ndio mizimu ya kwenu. Mnaweka mbuzi katika majumba, kuna wengine wanaweka mifugo mbalimbali, yani anaweza anamfuga mwingine anamfuga, kuna wengine kuku, anafuga kuku, anasema huyu kuku ni kuku wa mzimu. Hakuna kuku wa mzimu, huyo ni kuku tena umemnunua wewe mwenyewe tu, umedanganywa tu na mganga, umedanganywa tu na jini wako amekuotesha kuku, na wewe kama umechukua kuku umeweka nyumbani, huyo kuku achinjwi na kadhalika. Haya yote ni katika upotovu. Sisi tumeshakutana na watu wa sampuli hii, unamfanyia dua, anapanda jini, anakuambia shekhe, mimi ndio nilimuotesha kuku, mimi ndio nimemshawishi atengeneze aweke kuku nyumbani, lakini nia yetu tulikuwa tunataka tu uganga, na kweli sisi sio mizimu, wala huyo kuku sio mzimu, ni kuku wa kawaida tu, lakini tumeshawaaminisha hivyo, na kwa sababu wanakubali ndoto zetu, tukiwaotesha wanakubali, ndio hivyo. Lakini shekhe, kweli hamna. Unaona mtu baada ya dua anaenda kabisa ile kuku anamchinja na anamla na anakuhakikishia shekhe, mimi kuku nimechinja, nimekula, niko sawa. Kwa hiyo watu wengi wamepotea sana kwa kuweka viumbe katika majumba kwamba hawa viumbe ndio mizimu ya kwetu, lakini hii yote ni kazi ya majini. Majini wamefanya wamepoteza watu, na siku ya kiyama kama ulivyosoma tumeona katika sura ya 28 na 63, 62 na 63, namna gani watawakataa wale ambao wamewapoteza. Wewe ndiye amekupoteza, lakini siku ya kiyama atakuruka na atakukataa kabisa. Kwa hiyo tahadhari sana, vitu hivi ni vitu ambavyo ni vibaya, ambavyo tusipoachana navyo basi tutakuwa katika hasara kubwa. Ukipata hasara akhera ni hasara kubwa, kwa sababu ni hasara ambayo ni katika maisha endelevu, maisha ya kudumu. Sasa hapa duniani ni maisha mafupi ambayo umeyamaliza vibaya, lakini siku ya kiyama unakwenda sasa katika maisha ya kudumu. Sasa katika maisha ya kudumu, kama ulikosea basi ndio unakwenda kuteketea, na sio kuteketea kufa, ni kupata tabu, kupata adhabu mpaka siku ya kiyama. Allah anasema kullama naddat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba, kila ngozi zao zitakapokuwa zinaungua tunawabadilishia ngozi zingine ili waionje adhabu, ili wakaonja adhabu. Kwa hiyo ni kuonja adhabu, sio kufa, lakini kwa sababu ulimfanya mbuzi ndio Mungu wako, Ulifanya mbuzi yanakupa riziki, ulikwenda msikitini kama watu tu wakuone na wewe usiku ukifa wakuzike, kwamba na wewe ni muumini wa dini fulani, yani ukaonekana tu hivyo, lakini ukirudi nyumbani unaamini kuna mbuzi ambaye ni babu, kuna mbuzi ambaye ni bibi, au ni majini tu wamewapoteza. Jini walikuvamia maskini, ima wakaishi na wewe bado mdogo, kila unapokuwa basi wanatengeneza mazingira. Ndio tunaona watoto wengi bado wako shule wanateseka na maradhi haya. Unaona wazazi wao nao wanakubali ni mzimu. Unaona mzazi anamtoa mtoto shuleni kwamba mizimu imekataa kusoma. Unaona sasa wanaanza kumwotisha mbuzi, wanaanza kumwotisha nini? Mabangili haya kwamba bibi yako alivaa mabangili, takiwa na uvae bangili. Unaona mtoto mdogo ameanza kuvaa bangili. Wazazi nao kwa kutokujua maskini nao wameamini hivyo. Unaona watoto wale wameacha shule, majini wametengeneza mazingira hayo. Unaona mtoto hawezi kuona macho, mara macho haoni, lakini nyumbani anaona. Akifika shuleni tu akifunua daftari haoni, akiona mwalimu akiingia darasani anasinzia. Majini wamemharibia masomo ili kwa sababu wanataka uganga. Sasa hawa ima mtoto yamerogwa tu, majini hawa kukaribisha majini wengine kama tulivyozungumza katika mada zingine. Unaweza ukarogwa wewe au jini akakupenda tu, lakini wengi wamerogwa. Baada ya kuwa wamerogwa, yule jini kwa sababu amekaa kwenye mwili wako muda mrefu, anatengeneza mazingira ya kukaribisha majini wengine ili wapate uganga. Sasa ili wapate uganga wa kuteka yule mwanadamu, lazima wakuelekeze kwenye mizimu, na unaamini kabisa huu ni mzimu wa kwenu. Maana akisema yeye ni jini tu utahangaika kumtoa. Lakini watu wengi jini akishapanda akasema yeye ni mzimu, unaona wanamuogopa kweli kweli, wanaheshimu kweli kweli. Kwa hiyo watamfanyia kile kitu ambacho anakitaka yeye. Kumbe ni majini tu wa kawaida hawa, walikuvamia wewe, wakakaa na wewe, baadaye wakajifanya wao ni mizimu. Kwa hiyo ni lazima tuelimishe mambo haya. Lazima tuelimishe mambo. Tusipoelimisha mambo haya, kesho tutakuwa masoro. Kesho Allah atatuuliza, na mambo Allah tukinge sana na shari hiyo. Siku hiyo sisi ambao Allah kishatupa mwanga kuelimisha watu, lazima tufikishe. Wewe ukiona yanafaa yachukue, yafanyie kazi. Ukiona hayafai basi ujue utakwenda kukutana na Allah siku ambayo wao majini watakuruka, watakukataa kabisa majini hawa. Sasa ukisha kukataa basi ndio umemaliza vibaya na unakwenda kuwajibika katika jahannam. Allah atunusuru sana na adhabu ya moto. Na kuombeni sana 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 sana, mchukue tahadhari na mfanye maamuzi ya dhati. Ukimtawakali Allah unakuwa salama. Watu wote unaona wanaishi kwa kumtegemea Mungu, tegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamisha raha, hana hofu na kitu chochote. Akiona nyoka nyumbani anajua ni nyoka tu huyu, atasoma dua atamuua. Akikutana akiona kuna kitu chochote nyumbani, yani hana mashaka, atamtawakali Allah, ataua. Kama sisi Waislamu ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, unaua. Unasema bismillahir rahmanir rahim, unaua tu. Na. Lakini watu wengine sasa ambaye yeye anaamini amini mizimu, utaona akipata shida yoyote, akiona kitu nyumbani atawaza, au wadudu kwa nini wamekuja hapa nyumbani, au wadudu ni wabaya, au wadudu hivi na hivi na hivi. Utaona ataanza kuhangaika, ataanza kupiga simu. Akiona hata bundi tu nyumbani ametoka katika nyumba yake au katika mti wake, utaona ataanza kuhangaika, leo amekuja bundi hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mtu ambaye anamtawakali Allah, yani anasoma dua tu, wala hamna chochote, hamna shida yoyote, anaishi maisha ya raha hapa duniani, kisha maisha ya raha hapa duniani na akhera, yani maisha ya bila hofu ya shetani, hofu ya mamizimu hayo, basi na akhera pia utaishi maisha ya raha. Kwa hiyo ni kufanya maamuzi, unadumu na dua, unadumu kumwomba Allah. Dua ziko, dua za kinga za sisi Waislamu, dua zipo ambazo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha na aliishi maisha hayo, lakini naye alipitia mitihani mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, lakini Allah alijalia arogwe ili kusudi sisi tujifunze kupitia kwake kwamba kumbe mtu ukirogwa, na Mtume alirogwa na akapewa hiki na hiki. Mtume alipewa dua za kujikinga, za kujifungua uchawi, na sisi ndio maana yake Allah alifanya hivyo tu ili kusudi sisi pia tupate pa kujinusuru na shetani. Namna gani utajikinga kwa shetani, namna gani utajinusuru katika mikono ya shetani. Kwa hiyo nakuombeni sana haya maneno tuyachukue na tuyafanyie kazi, itakuwa faida kwetu sisi na pia faida kwenu nyinyi, na vizazi vyetu pia. Mtoto akikuta nyumbani watu wanamtawakali Allah, naye ataishi maisha hayo. Mtoto akikuta nyumbani watu wana mambuzi, wana manini, na hata kwa hivyo hivyo. Lakini wewe mzazi itakuwa ni sababu Wewe ndio umepelekea familia yako yote, umewachia mizigo, umeacha mambuzi nyumbani na mashetani walivyo, watatafuta mtoto ambaye anaweza atabaki anaendeleza vitu hivyo. Ndio utaona ukifa wewe wanahamia kwake, akifa huyo pia wanahamia kwa mwingine, lakini sababu ni wewe mzazi ambaye ulianzisha mambo haya. Utaona katika wanao unaweza ukampenda sana mmoja, na yule uliyempenda utaona pia anakuwa na matatizo, utaona anaanza kuwa na matatizo. Sasa ukianza wewe kukua mtu mzima, wanatengeneza mazingira ya kuhama. Wanapotengeneza mazingira ya kuhama, utaona na yeye anaanza leo anaumwa, leo ameanguka, leo amefanya hivi. Lakini ni wale ambao unakuta wewe sasa ndio umeshampenda sana. Ni katika watoto lazima utampenda mmoja sana. Wewe ambaye unaishi na mamizimu mizimu, lazima kuna mmoja utamweka mbele. Lakini hao majini wanakushawishi umpende huyu, wakijua kwamba huyu ndiye atarithi mikoba yao. Kwa hiyo umetengeneza upotovu katika familia yako. Allah tunusuru sana na upotovu huu. Tunakuombeni pale ambapo tumepatia basi mpendelee kutuombea sana. Pale ambapo tumekosea basi sisi ni binadamu, lazima tunakosea. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuombeni muisubscribe channel yetu hii kwa kututia nguvu pia na comment zenu, na wakati mna share pia kwa katika watu wengine ili kusudi wapate faida. Ukishare kwa mtu mwingine akapata faida, na wewe utakuwa na malipo, utakuwa na ujira kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuombeni sana kwa mawasiliano zaidi, mkihitaji ushauri na mambo mengine, tunaweza unapiga namba 0767 68 48 18 au 0621 047 314. Ushauri na wakati mwingine unaweza ukapata ukajibu ukapata mafundisho haya, lakini kuna kitu kikasumbua ukataka kukijua kiundani zaidi, basi tupigie katika namba hizo. Sisi tulisema tunatafuta radhi za Allah, tunatoa elimu hiyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhaban din wa adhabal qabr warzuqna nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.